Hiyo siku ilikuwa ni sikukuu. Lakini ni hizi sikukuu ambazo sio hizi ambazo watu wengi huwa wanafunga, wafanyabiashara wengi huwa wanafungua maduka. Basi nikaa tu nimekaa dukani nikasema, huyu mtu mbona siku hizi amepunguza kunicheki, ngoja nimcheki. Nikapiga simu. Mara ya kwanza kupokelewa, mara ya pili akapokea, nikamwambia mambo za kwako. Akaongea pole sana. Mzima mzima. Sijakaa vizuri, akakata. Nikasema mbona tujamaliza, akakata. Ikapigwa ile simu. Ilivyopigwa nilikula matusi.
We, ikawa surprise. Surprise gani?
Mimi unajua kwanza nilishangaa kumbe hichi ni kitu gani?
Ndio.
Sikuweza kujibu.
Mm.
Kitu nilimwambia tu, alafu sasa sauti nasikia ni kiutu uzima. Nikasema sasa kuna mama yake hivi. Akaniambia wewe unampigia mume wa mtu saa hizi? Mume kwanza nikashangaa.
Kwanza ilikuwa saa ngapi hiyo?
Saa 6 mchana. Sijui itakuwa sasa alikuwa amefungiwa. Acha.
Ndio, na hapo mlikuwa katika hatua gani wewe na huyo mwanaume wako ambaye mshangazi alikubebea?
Hatua yetu ilikuwa nzuri. Yaani tulishawahi kutumiana mpaka picha za magauni ya harusi.
Wacha we
Yes.
Kweli hatua ilikuwa nzuri na inauma hii.
Nita. Sana. Ehe.
Na tulikuwa tumegombana, nasema ni ile unaona mtu amepunguza mawasiliano. Kwa hiyo hilo nilikuwa nimeshaanza kuliona. Kumbe mwenzangu tayari mama kashamfungia siku nyingi sana.
Ndio. Ah, jamani, pole sana.
Sasa huyo mchumba wako alikupa sababu gani sasa baada ya yeye kuona kwamba amebadilika kwa namna hiyo?
Niongee ukweli, baada ya ile simu naona ni kama na yule sijui ni mama sijui ni shangazi kama alinyang'anywa, kwa sababu mimi kile kitendo kilinifanya nishangae. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaambia tu acha ushamba, alafu huyo sio mume wa mtu, mimi napajua mpaka kwao. Nikakata ile simu. Basi nikakaa hivyo sasa, na mimi nikawa nimechukia, siwasiliani, hata akinipigia sipokei. Alivyoona sasa hivyo siku yote akanifuata dukani, lakini sio kwamba ile alikuwa serious kwenda kuomba msamaha. Akanifuata tu alivyokuta watu wengi, kulingana na kwamba tulikuwa hatukutani tena sehemu tuongee.
Mm.
Akaniambia tu, sasa babe, hii kesi yetu tunaisovuje? Yani anaongea kama ile kimafumbo, maana yake dukani kuna movement. Lakini mwisho wa siku mimi sikuona kama kuna ulazima wa kuendelea. Na ikuishia hapo.
Mhm.
Nilikuja kuona kabisa anaendelea na yule mama, na nikaja kumbe kurudisha matukio, kumbe alishakuja mpaka na gari ya yule mama ofisini kwangu.
Wacha, alikuwa anamwezesha kumbe.
We. Eh?
Alo we.
Nilivyokuja kuchunguza nikamjua, yes, nikamjua hadi sura, yes.
Kuja kukuumiza roho tu kwamba niliye naye anacho.
Kwa hiyo nikaanza kujua matukio mengi, marafiki zangu wengine wananiambia kuna sherehe fulani pia alikuja na huyo mama, lakini hawajitambulishi. Huyo mama tu anasema, niko na fulani hapa, yani anamtambulisha kwa cheo chake, kwa sababu na yeye ni mtu mwenye kazi zake
Ndio.
Mm.
nzuri tu sana. Nikasema mfuatani kwa yule mama, na ni mtu mwenye kazi zake. Hicho ndo kilichonishangaza kikubwa. Bora ingekuwa ni maisha ya kawaida isingenishangaza.
Aha.
Kilichonishangaza ni kwamba yeye kwa yule mama amefuata nini kikubwa na yeye anajiweza.
Mshangazi kwa namna moja ama nyingine, wewe umeona alikuzidi nini na kuweza kumchukua huyu mwanaume wako wa ubani wako?
Kwa kweli sijui mpaka leo. Sijui kwa sababu hakuwa na kitu kikubwa ambacho inaweza kuwa labda future kwa yule kijana. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, alikuja baadaye, baada ya muda sana, alikuja akaongea tu na mimi kirafiki.
Huyo mshangazi au?
Akawa, no, kijana.
Mm.
Akaja tu, kuna siku nilikuwa mahali kama tumetoka kuzika, nikaa nimemwambia, yani akawa tu anapiga piga simu. Baadaye nikasema huyu, nikamwambia unasemaje? Akaniambia kwani uko wapi? Nikamwambia nimetoka msibani, kuna mahali niko. Akaniambia basi nakupitia. Nikasema tu leo nisimnyime, na ilikuwa imeshaisha muda, yani tokea tugombane.
Mm.
Akaja tu ile, sasa nikasema sasa leo ndo nimuulize, haya mwenzangu, hebu niambie kule ulifuata nini?
Mm.
Ndio.
Akaniambia hamna.
Kipi ambacho mimi kwangu upati, yeye yule anakupatia?
Mhm.
Lakini mambo aliyoniambia, akaniambia tu yule mama alinipotezea sana CV yangu. Yani akawa analaumu pia kuwa naye kuna vitu alipoteza na nini. Yani akawa tu analaumu laumu. Sikumuelewa mimi hasa, yani ni kwa nini aliingia na yeye sasa hivi analaumu kuwa alimpotezea mpaka CV yake na nini, yani watu kulingana na career yake, kwa sababu na yeye kazi anayofanya ni mtu wa watu, pia watu wa kumuelewa.
Mm.
Ala.
Sasa sawa, vipi sasa suala la upande wa wazazi?
Yes.
Pengine wewe ulikuwa unawafahamu wazazi wake na yeye mwenyewe alikuwa anawafahamu wazazi wako, huyo mchumba wako sasa.
Yes, kufahamu wazazi walikuwa wanafahamiana, lakini ilikuwa bado hatujaenda ile yani kiuchumba kwamba nimemleta, lakini kufahamiana kuwa tunafahamiana. Mama yake anajua kabisa baba yake yani ni yule, na wanafanya biashara.
Lakini tulikuwa hatujawahi kusema kwamba twende sasa tuseme si tuko hivi na hivi tofauti na biashara. Yes.
Aha, lakini ndo mko katika zile hatua za awali zile za kutaka kuhalalishwa.
Yes, yes.
Aha. Sasa je, ni kweli mishangazi inawapotezea muda vijana? Kwa sababu ukiangalia wewe ulikuwa na boyfriend wako ama mchumba wako, lakini mwisho wa siku akaja kubebwa na mshangazi na mpaka hivyo leo akawa akiwa katika majuto fulani hivi.
Yes. Ni kweli. Na sijua wanawashika na nini, kwa sababu nimekuja kusikia hizo story nyingi nyingi. Nikaja kusikia story hata na huyo mama aliyokuwa naye, nikaambiwa kuna kijana mwingine pia alikuwa amemshika hivyo hivyo. Sasa I don't know.
Kumbe tabia yake.
Ni tabia huyo mama.
Tutafahamu leo jamani, mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi baada ya ile tukio nilianza kuchunguza. Kwani kuchunguza chunguza nikaambiwa mama fulani, kwa sababu sehemu tulikuwa tunaenda kwenye starehe na nini, ilikuwa pia mimi najua watu wa hudumu nini, kuna mhudumu unaweza kumzoea, anajua kabisa huyu na huyu anakujaga hapa ni wapenzi. Kwa hiyo nikawa namuuliza tu mhudumu mmoja, ananiambia hivi kuna mtu alishakujaga naye sehemu fulani? Akaniambia yes. Kuna kipindi sijui ni birthday mama alishakujaga naye, lakini anajitambulisha kwenye mambo ya kazi. Lakini huyo mama alishakuja kuaga na kijana mwingine na hivi na hivi na hivi na hivi, na alimpotezea huyo kijana pia muda na career na nini, lakini haijulikani yule mama anatumia nini kupata hao vijana. Kwa hiyo ni tabia yake. Yes.
Jamani, Mwasiti upo, lakini udugu wangu.
Mwenzangu anajifunza mambo mengi, mambo mengi sana.
Watu wanazeeka vibaya jamani kwa mwendo huu. Wakina baadhi yao wanazeeka vibaya.
Sawa. Ya kabisa. Ndio.
Kwa nini tena
Anita, sasa ulipata msaada wapi? Wa kihisia au wa kimawazo tu kuhusiana na changamoto yako?
Kwa kweli mimi sikwenda mahali kwa ajili ya kupata msaada. Kitu kilinisaidia, nilikuwa na rafiki yangu wa karibu ambaye alikuwa yani namhadisia kila kitu kwamba ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa akaniambia tu tulia, ukijisikia labda sometime kumpigia wewe vunga, jizuie, fanya mambo yako mengine, kwa sababu ilikuwa ile situation ya mazoea ndio ikawa bado inasumbua. Kwa hiyo ile nikawa nakwepa, kuna wakati nikafuta kabisa namba kwa sababu nilikuwa pia nimeishika baadhi ya namba zake nilikuwa nimeshika.
Hapo ndo patamu.
Nikawa ile kila nikitaka kukumbuka nasema sitaki kukumbuka hii namba. Hivyo kwa nilitulia nikafanya kazi kwa bidii na nikapotezea yale mambo. Mwisho wa siku nikaja nikatulia kwa muda na nikaja nikapata mwingine ambaye maybe ni sahihi. Yes.
Na mpaka leo huyo ndo uko naye unatamba naye Anita au?
Yes.
Nini? Vipi swala lako sasa, alijirudisha, alijishusha chini kwa kuomba msamaha au hakufanya kabisa hicho kitu?
Aliomba msamaha, lakini kulingana na mambo aliyokuwa tayari amefanya, mimi tayari moyo wangu ulikuwa umesharudi nyuma. Kwa hiyo hata ile ikawa labda ile mimi nimeshamsamehe, lakini ile tena mahusiano ni uongo. Hata akiniambia njoo siendi hivyo, yani ile mpaka tukapotezeana kwa ile kutokuwasiliana. Yes, hatukugombana na biashara tunafanya, lakini ile tena sijui tuonane sijui no.
Okay.
Yes, nilipotezea.
Mapenzi yaendelee kama kawa.
Hapana.
Kwa hiyo sasa kisa hiki kinakufundisha nini sasa katika swala zima la kimahusiano?
Kimenifundisha kitu kikubwa sana kuwa watu wasizanie kwamba kuwa hawa vijana wanafata labda hela kutoka kwa mama au nini. Na ndio maana kitu ambacho mimi nimeshangaa kuwa kijana alikuwa anajiweza, lakini jiulize alifuata nini kwa yule mama? Ndio kitu najiuliza hadi leo. Kwa hiyo wasichukulie kwamba wakimuona kijana na mshangazi wajue tu kwamba huyu kijana ana hela.
Ndio.
Unakuta ana shughuli zake, ana hela zake, lakini yuko na mshangazi. Ndio pale tunapojiuliza. Yaani nimejifunza kitu kubwa sana. Mimi mwanzo nilikuwa najua labda vijana ambao wana hela ndio wanafuata mashangazi wenye hela, lakini nilikuja kuhakikisha kuwa sicho. Ndio kitu nimejifunza kikubwa.